Kiarana ikĩgwa kũndũ, kĩarana ikĩgwa kũndũ gaka kĩgũrũka ikĩrĩ ndũgũ yae. Wa taũni no ũraigua geithia nĩkĩ kĩguũgwete ũiye, nĩkĩ kĩguũgwete ũiye wanaya rekia yende ngũhe nyama ĩ. Andũ a Katiba no mũraigua. Ndaciarĩirwo mũtĩ igũrũ, ndaciarĩirwo mũtĩ igũrũ nĩ kamaina igiro kĩnyũrũrũka gĩtagwo kanyũrũrũka ĩyaĩ. Nginya ng'ong'o tũrekanĩre mwarĩ ũyũ, tũrekanĩre mwarĩ ũyũ nĩ ndaini marakara nĩ ndatiga ĩyaĩ. Ĩ gũkũ nĩ kwao, gũkũ nĩ kwao
Basi tutaendelea baadaye baadaye.
nĩ.
Wa mazoezi tosha.
Mazoezi tosha nakwambia. Bila shaka, na ninasema kila saa nakwambia ni mziki bila jasho, lakini nasema ni uongo.
Ehe.
Pengine ungeweza kutueleza mzee, kikundi hiki kinaitwa jina lake, majina yake kamili na mnatoka upande gani?
Hii kikundi inaitwa Karukira Mwomboko Dancers.
Mhm. Mhm.
Na ni kikundi kizuri. Tulikuwa na wazee na wamama wakiwa wazee. Sasa ilianzia kuanzia 2010. Sasa wazee na wamama tukaona sasa wamezeeka sana, tukaanzia kutafuta wasichana wadogo wa vijana, ndio tukue na dot community kama vile mnajua.
Mhm. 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 Oh. Na kwa wengine labda unauliza mwomboko inamaanisha nini na mbona ni dansi ya kila mtu na
Wakati wa Mwomboko kuanzia ilianzia 1940. Na wakati huo ni wakati wa vijana na wasichana wakipendana.
Mhm.
Wakati wa kuoa sasa wakaenda kwa mto huko kudansia huko kwa kichakani.
Mhm.
Sasa ndio wapendane, waonyeshe wengine vile mtu atapata bibi wake
Mhm.
Bibi wake.
vile vile. Hiyo ndio mwenendo wa hii Mwomboko.
Mhm.
Bila shaka pengine tuulize vijana, maanake tunaona pia kuna wasichana hapa wadogo wadogo kama alivyosema mzee.com.
Mhm. Mhm.
Tueleze majina yako na utueleze kwa nini ukaamua ujiingize katika usanii wa ngoma za tamaduni haswa Mwomboko.
Kwa majina kamili naitwa Monica Muthoni Kabaiko. Niliingia Mwomboko kwa sababu niliona ina utamaduni mwingi, na hivi naona sisi watu wachanga wachanga tumeanza kusahau utamaduni zetu, ndio maana wengi wetu tunapotea njia, wengine wanaingilia katika madawa ya kulevya, pombe, sijui wanavuta vitu mingi, mihadarati.
Mhm.
Lakini hivi ukiimba Mwomboko, ukiwa kwa Mwomboko, manake kuna wazee pia wanatuonyesha vile tunafaa kuishi, na si pia tunawaonyesha dijitali vile tuko mahali tumekosea, wanatukosoa na si pia tunawaonyesha.
Mhm. Mhm. Ehe. Naam, ukisema dijitali yamaanisha kidogo ngoma hii ya Mwomboko mmekarabati kidogo.
Hii ngoma tumekarabati kidogo, manake wakati ilikuwa inaimbwa huo mwaka wa 1940 ilikuwa inaenda polepole, sababu ilikuwa inaimbwa na watu wazee.
Wazee kabisa, kama hata si rika za mama zetu, niseme rika za nyanya zetu na babu zetu. Lakini hivi sasa damu yetu bado moto. Hivi sasa tunashindwa sasa hiyo kwenda pole pole.
Pole, amtawe.
Sasa tumeona pia kuna njia zingine zimetoka za kuimba. Juu tuna communicate na watu, tunataka kuonyesha nini tradition, culture ni poa.
Haya. Pengine utueleze majina yako kamili na utueleze mnachukua muda gani kufanya mazoezi. Maanake hii si kazi rahisi.
Ya, kwa majina ni Josephat Ngari. Ya, kufanya mazoezi ni inachukua muda, unaweza chukua hata siku mzima kwa sababu si jambo rahisi hivi. Alafu pia waona bado tuna wazee wetu ambao watufundisha pia, kwa hivyo hatuwezi wakimbiza. Kwa hivyo lazima tuchukue muda, mwendo wa polepole ili tuweze kuendanisha na kasi yao, ili tuweze kuelewa sisi wote kwa pamoja.
Na mzee, mwisho kabisa, labda mlifikiria nini mkasema mfunze vijana?
Sasa tulisema na mwenyewe, mimi naitwa Joseph Miringo Wanyike.
Soma.
Inaingia, inasikika.
Hello, na hiyo ingine mimi naitwa Mkonye.
Ehe.
Ile nyimbo naimba na wanganangu yote ile hapana iko maso, mimi ndio natengeneza hiyo wimbo.
Ehe.
Sasa kutoka na hiyo mama yangu alikuwa na sasa hiyo mwomboko wa 1940 alikuwa anaitwa Queen wa Jogo. Sasa na mimi nikapata nikaendelea na hiyo wimbo yake. Hata mimi kwa na hii kodi ya neno wasio na kina Shinda Kikombe na kina John Yadha. Sasa nikawa sasa niwaoneshe hawa wimbo wa kitamaduni yote, na mimi najua yote, ndumo, mshungwa, mdhongoshi, mwomboko, kila kitu yote.
Oh.
Sasa nikaongeza ongeza mandodo.
Haraka haraka pengine ungeweza kutueleza umefaidika kivipi kwa kujiunga na kikundi hiki? Maanake pia wewe ni kijana. Alafu sasa tuzungumze na mzee mwenyewe ambaye tunasikia ndo anaimba, amba kijana.
Kwa majina yangu naitwa Steven Karume Mtero ama Kabda.
Naam. Ehe.
Yenyewe kwa Mwamboko nimesaidika kwa hii kikundi. Hawa wazee wamenitoa mbali. Nilipojiunga nao nimeona faida, mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Na wewe dada?
Mimi naitwa Mary Wanjiru. Hata mimi nimefaidika kushikana na hao wazee ili tuonyeshe watu nini traditions vile inaendelea
Inaendelea.
Aha.
na tunaenda na kukua.
Haya.
Sawa sawa.
Kwa kumalizia pengine ungeweza kutueleza nyimbo hizi ulianza kuzifunza lini?
Kama
Tueleze jina lako na utueleze nyimbo hizi ulijifunza lini?
alifunzwa huyo.
Ama alifunzwa, alifunzwa na nani? Ah, ungezungumza tu, zungumza tu.
Mi naitwa Emmanuel Maina, kwetu ni kutoka huko Nyeri, na nilianza kucheza nikiwa mdogo sana, na nyanya yangu ndiye alikuwa anacheza. Alikuwa anacheza hii kinanda nyanya yangu.
Nyanya yako.
We ndo kazi.
Haya. Ndio kazi basi, utamaduni ndio huo ambao tunasema kila siku Lulu. Na pengine tutamalizia kwa sasa na tuambie wacheze raundi moja tunapomalizia. Lakini mtazamaji, ikiwa bado unataka kusikia uondo huu wa Mwomboko, usikose kuungana na mwenzetu Lilian Muli mwendo wa saa 3, ikiwa ni katika kile sehemu ya one on one.
Manake ni mambo ambayo kidogo tumeona katika mtandao, wanasema jamani, au Mwomboko wabaki.
Mwabaki
Kwa hivyo tushamwambia Lilian utakuwa na Mwomboko.
atakuwa na Mwomboko.
Ehe.
Haya, tutumbuize jamani.
Mwomboko sasa. Mwomboko sasa. Ndio
Eya ĩĩ mwaigua kĩarĩra atĩa, mwaigua kĩarĩra atĩa, kĩahutio nĩ mwene na moko. Ĩ nĩ mwaigua ũrĩa kĩigana magũkengeta ta mwera. Ĩ maya ĩ maya ĩ maya matumbĩ maya ma wende. Eya ĩ gũkũra nĩ kũru, gũkũra nĩ kũru, ngatuĩka na itina ta kĩondo. Ĩkia nyina warendi cianungaga bonda rĩu ciananunga kairĩtu. Njoki.